Kwa hiyo matatizo babake yuko wapi?
Matatizo baba yake mwingine, mama ni yule yule, lakini matatizo sisi sio ndugu yetu.
Nimeshaamka, nimekuchoka. Na laiti ningejua nisingeolewa na mtu kama wewe. Wanaume waliojaa.
Ah, ndio maana ukatiwa mimba na Saga Saga, si ndivyo?
Najuta.
Mshenzi mkubwa wewe.
Saga saga ndo mwanamume.
Yule ni mtoto yatima tu, aeleweki alipo, anafanya nini, sijui nini. Mi niliona nije naye hapa, aishi hapa, ndio maana nikatumia kauli za kusema yule ni ndugu yetu.
Nini? Hivi nyinyi mbona mnanichanganya?
Laiti ingekuwa wanadamu tunaliona la mbele, mzee Makoti asingenioa mimi. Kwa staili kama hii.
Mkopo umechukulia nini? Nini ulichoweka dhamana wewe?
Sasa na nini na
Kauli yako ikiisha safari, sitaki nikuone hapa.
Shangazi za huko.
Ah, nzuri mwanangu. Habari za hapa?
Shangazi wewe, mimi leo. Nihesabie kwanza ukoo. Maana mimi hata sielewi.
Sio unataka kujua ukoo?
Ndiyo, maana wewe mwanao kazi na matatizo wananisumbua mpaka sielewi. Kwani shangazi, baba alishawahi kufungwa?
Kakangu mimi,
Ndiyo, babangu mimi.
baba yenu hajawahi kufungwa hata siku moja. Na wala kutoa ushahidi mahakamani hajawahi kwenda kutoa. Alikuwa ni mtu mwaminifu, mtu anaishi vizuri na watu, hana matatizo. Mambo ya kufungwa yametoka wapi tena?
Habari sasa.
Salama.
Nzuri, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Basi shangazi, mwanao kazi huyo kaniambiaje?
Ehe.
Baba alipofungwa mama ndo akachepuka. Alipochepuka ndo kazaliwa matatizo. Kwa hiyo matatizo sio ndugu yangu, yani mimi na yeye matatizo sio ndugu yetu kabisa.
Huyu mtoto ndio adui kweli kweli. Haya maneno ameyatoa wapi?
Umependeza shoga yangu hata.
Asante. Niambie.
Sio kwa kung'aa huku shoga yangu.
Nimeng'aa eh?
Hatari.
Narudi nilikotoka.
Mzima lakini.
Mimi mzima.
Haya, nipe kaifa bidada. Ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa mbali mno, mbali. Sikuwa mji huu, nilikuwa nje ya mji huu. Nilichoka kukaa hapa. Nimechoka na hii issue. Nikaamua niondoke zangu niende mbali nikapumzike. Na hapa nafanya nini?
Lakini unajua unakosea Subira.
Nakosea nini? Kilichokosea hapo kitu gani? Ah, watu wazima ndio wamekosea, mimi nimekosea hao.
Unajua mzazi siku zote akosei. Ushaona? Wewe haikupaswa kukimbia. Mama unajua ndo msiri wako. Umeshindwa tu kukaa na mama kumwambia bwana mama kuna moja mbili tatu hivi angekushauri.
Kwa hiyo nataka kuniambiaje?
Sio kwamba nakwambiaje. Mimi pia umeshindwa kuniambia.
Mimi nina wasiwasi na huyu nani kazi huyu. Lakini kusema kwamba sijui mama yenu alichepuka au baba yenu alisafiri kamwacha mke wake hapa, sijui ameenda wapi, karudi kamkuta mtoto sijui akufikia, hilo hamna. Ndoa yao imekaa vizuri mpaka wameenda mbele za haki. Na kazi mimi simjui, nina wasiwasi naye sana. Nachojua wewe na matatizo ni baba mmoja mama mmoja.
Shangazi, mimi hapo mnanichanganya jamani. Kwa sababu siku nilivyokaa na kazi kaniambia matatizo sio ndugu yetu. Ningekaa na matatizo akasema kazi sio ndugu yetu. Sasa nashindwa kuelewa, ina maana sasa hapo ndugu yetu ni nani? Ndio maana mimi nataka kujua tu ukoo, maana shangazi mimi sielewi.
Nakwambiaje? Wa kwanza matatizo, wa pili wewe.
Wawili tu basi.
Mimi ninachofahamu kakangu kaniachia watoto wawili, na kama kungekuwa na ziada mimi nisingekosa kujua, si wema.
Sasa huyu mtu mfupi katoka wapi shangazi?
Hilo mimi nitalifanyia utafiti, nitazidi kulifanyia utafiti,
Yaani maana humu kumekuwa kuna mambo shangazi ni kupishana pishana humu, kaa tuko round about. Huyu anaenda huku anatokea huku anaenda. Basi mimi ndo nazidi kunivuruga.
wala wasikuvuruge. Mimi mbona haya nitayamaliza haya, si wema. Mi haya wala yasikuchanganye sana.
Kana watoto wako kwa kweli waambie wache mimi kunichanganya. Mimi haya mambo sitoweza. Utakuta nimekimbia nyumba.
Wala usikimbie. Mi kwanza nitakaa na matatizo, nizungumze naye nielewe akili yake ikoje. Alafu nitakaa na huyo mtu mfupi mgeni huyo nisiyemjua mimi kabisa, wala hayanifurahishi mimi. Unafikiri?
Shangazi yangu, unaona una copy na kupesti.
Hayanifurahishi mimi. Huyo mtu mfupi mimi nitamfanyia utafiti huyo, nitajua tu alikotokea.
Kweli shangazi. Alafu sasa shangazi yangu nimekuelewa. Yaani mimi ndo maana nakuamini sana.
Ha?
Ha?
Hakuna cha kunishinda mimi.
Au mimi nilifanya makosa kukuambia enzi?
Ulifanya la maana sana tena nakushukuru kwa hilo.
Sasa kwa nini mimi chanzo mimi?
Asante kwa taarifa. Maana bila wewe mimi nisingejua chochote.
Sawa, mimi chanzo ndio umeshindwa kuniaga shoga yangu.
Nikwaje nini? Mimi nimeondoka hapa nikiwa siko sawa. Nimeondoka hapa akili sio, sikuwa na akili ya subira. Nishavurugwa, nikaamua niondoke zangu mbali, sijamwaga mtu yoyote. Mama yangu tu sijamwaga, mimi ningekumbuka kuaga wewe shoga yangu.
Subira. Hivi nikiona jambo zito zaidi ya hili, unahisi kirahisi rahisi tunaweza kukuambia?
Kwa nini usiniambie?
Sasa kama nakwambia nasababisha matatizo mengine zaidi ya yale.
Wala hata hujasababisha matatizo na wala hata ya kuhusu matatizo. Haya matatizo ya familia yangu mimi, wewe umefanya tu kunipa taarifa. Kwa hiyo yaache kama yalivyo. Wewe usichukulie issue unaona ni issue ya kitoto, issue kubwa tena kubwa sana. Shavurugwa mimi hapa nimerudi kwa ajili ya kuja kuwasikiliza wazazi wangu tu, tena especially zagazaga.
Tuache. Sasa naomba nisikilize kwanza Subira. Hili swala limeshaongeleka, limeshakaa kwenye mstari. Nachokuomba shoga yangu, wakija wazazi wako wasikilize watakachokwambia.
Ndio kilichonileta.
Sawa, lakini sasa ndo wasikilize, maana unaniambia
Ndio kilichonileta, ninavyokuambia ndio kilichonileta, na maana nimekuja kuwasikiliza wao tu.
sio kuwasikiliza tupu, naomba na uwaelewe. Maana unaweza kuwasikiliza afu yakaingilia huku yakatokea huku.
Hilo niachie mimi. Haya kuhusu.
Subira.
Kwanza wazee wako wapi? Maana toka nimefika nimekaa tu hapa sioni funguo, mlango umefungwa, sijui wako wapi, sijui wana hali gani, sijui wako wapi.
Wametoka.
Wameenda?
Sijajua kwa kweli, ila shoga yangu umebadilika Subira.
Imekuwaje?
Leo sitaki ukorofi wako kwa sababu wewe karakta yako ni ukorofi. Tuongee vizuri tuelewane. Sawa bwana?
Bwana Chepe, mimi miaka yote ndugu yangu kweli mimi na ukorofi gani? Eh?
Mimi natoa tahadhari tu. Natoa tahadhari. Usije ukaleta ukorofi.
Ah, wewe wala hamna shida, tuzungumze tu bwana. Eh?
Sawa. Unajua sisi karibu.
Habari ya siku.
Sasa.
Sasa hizi.
Salama salama.
Bwana Chepe, ndio.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi Makoti?
Bwana Chepe tafadhali. Tena nakuomba sana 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 tafadhali. Ni bora tukafanya mambo mengine yote, lakini sio kunikutanisha na huyu mwenda wazimu huyu. Huyu ni mshenzi, huyu shetani huyu. Huyu ni shetani. Katika watu ulimwenguni hapa, watu wote hao ulimwenguni hapa, huyu ndo anaongoza kwa ushetani. Na kama umekwenda porini, umekuta wanyama, huyu ni fisi. Mwenye tamaa ya mbovu kabisa, hafai.
Subira. Njoo basi ndani tuongee.
Mama, kwa nini tusiongelee tu hapa? Kwanza huko ndani kuna joto. Tukae tuongelee hapa.
Mwanangu, sio kila swala la kuzungumzia nje, kuna mengine ya ndani. Kwa maana nyumba zikajengwa, zikawekwa na vyumba vinastiri. Kwa hiyo twende ndani tukazungumze kwanza.
Mama, mimi sioni haja ya kwenda kuongelea ndani. Tuongelee tu hapa hapa, kwanza hakuna watu, tuko tu mimi na wewe hapa. Huko ndani joto mama, kwa nini tusiongelee tu hapa? Sio kuongea ndani sasa hivi.
Haya, nimeamua. Kwanza pole mwanangu na mihangaiko ya hapa kule wapi.
Asante.
Manake hata sijui nianzie wapi. Maana naweza kusema mimi ndio mkosefu, pamoja ya kuwa mimi ni mzazi. Na wanasema mzazi hakosei, lakini mimi nimekukosea mwanangu. Na kuomba radhi kwanza kwa hilo. Unisamehe mama yako. Unajua Subira, haya matatizo naweza nikasema nimesababisha mimi kwa upande mwingine. Kabla ya babako Mzee Makoti, ni kweli mamako nilikuwa na zagazaga, Hiyo ina maana ni kabla ya wewe wala huyo Salama. Kwa hiyo nilipokuwa na zagazaga ndo akatokea mzee Makoti. Alipotokea tu kuniona, akanipenda, tukakubaliana, akahitaji kunioa. Kwa hiyo na mimi sikusita kutokana na zagazaga alikuwa, yani nilimwona hana msimamo. Kwa hiyo nilivyomkubalia babako, tukafunga ndoa yetu. Lakini nimekaa kaa naye kama mwezi, mwezi na nusu hivi, nikajihisi nina ujauzito. Na ule ujauzito kila nikufikiria, hata nikasema huu ni wazagazaga, sio wa mzee Makoti. Kwa hiyo nikashindwa kumwambia ukweli babako. Kwa sababu mwanangu umekuwa si unamuona alivyo, basi hajabadilika. Ndio yuko vile vile toka awali, maana mtu abadiliki. Ushaambiwa hulka haina dawa mwanangu. Kwa hiyo nikasita kumwambia hili swala. Nikaacha libaki kuwa siri, tena siri kubwa. Kwa hiyo nikawa ninayo tu mwenyewe moyoni. Mpaka hivi juzi juzi hapa ndio imekuja kubumburuka baada ya kujulikana kumbe Jafari ni mtoto wa mzee Makoti. Na watu kutaka kusitisha ndoa. Na mimi nikasema hapana, ndoa ya mwanangu haiwezi kusitishwa. Kwa hiyo ikabidi tu mwanangu mimi niongee ukweli, kwa hilo utanisamehe.
Makoti, nisikilize vizuri. Ndio maana nilikwambia mapema, ukorofi wako uache pembeni. Huna nafasi ya kufanya ukorofi leo.
Chepe, unaweza kuona mimi ni mkorofi. Lakini mimi nakuwa mkorofi ninapoona kwamba huyu mshenzi huyu anavuruga. Alafu wewe hujui tu. Hujui tu. Siku mimi tuna sherehe pale nyumbani kwangu. Tuna sherehe siku ile pale. Usiku mimi wakati namtafuta binti yangu baada ya kutoroka. Nimefika mpaka nyumbani kwake huyu. Nikamkuta huyu.
Mimi sitaki kufukua makaburi. Nisikilize Makoti, sina sababu ya kufukua makaburi. Haya mambo yashapita. Na kama mambo yamepita hakuna sababu ya kuyajadili tena hapa. Nilichowakutanisha leo hii, huyu nimemwita mimi na wewe nimekuita mimi. Nyinyi hawa watoto mnakuwa mnawapeleka wapi?
Samahani kwanza Chepe. Ungekuwa unajua ninachotaka kukwambia, haya yote usingekuwa unayasema.
Mimi sina sababu ya kukumbuka mambo ya nyuma. Nisikilize Makoti. Sina sababu ya kusikiliza na kama nikisema tusikilize mambo ya nyuma, wewe mbona ulitembea na dadangu? Ni jambo ambalo umefanya la kuniudhi kabisa. Ilikuwa mimi ndio mtu wa kukasirika, sio wewe. Lakini mimi yote nimevumilia na nimeyatupilia mbali. Huyu kweli alitembea na mkeo, lakini alimapema kabla ya kwako wewe. Wewe unakuja kuoa tayari yule mwanamke ashakuwa mjamzito. Huyu atabaki kuwa baba wa mwanamke na unakuwa baba wa mwanaume. Sitaki kusikia kitu chochote hapa. Sasa ninachokiamua hiyo, nasema hivi, wewe utasimamia ndoa. Utasimama kama baba wa mwanamke na lazima uozeshe binti yako, kwa sababu hatuwezi kuacha watoto wanakwenda ovyo ovyo. Na wewe lazima usimame baba wa mwanaume. Utasimama kama baba wa Jafari na usimamie. Na hatuna sababu ndoa hii sasa kuwatangazia watu wote familia. Ni sisi wana ndugu tu, itatosha. Umenielewa bwana? Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa mzee Chepe.
Wewe baba umenielewa?
Nisubiri bwana dakika 5 niko hapo. We, nimetumia tekniki kubwa sana kutoka nyumbani. Si mdanganya baba kama napeleka nguo kwa fundi. Ah, mimi sipendi bwana, subiria dakika 5 tunafika hapo. Subira mimi sishindwagi. Poa basi nakuja dakika 5 eh. Na nakupenda pia. Bwana. Ehe, fundi vipi? Nywele zangu fresh.
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana kujihusisha na mapenzi, unajua? Yaani wewe unaongea hapa na simu hata una adabu, wala ufikiri kama kuna mtu mkubwa hapa unaongea masuala ya mapenzi wakati unajua kabisa bado ni msichana mdogo sana.
Kama tatizo lilikuwa kuongea na wanaume mbele yako, ungeniambia mkatoka nje. Sio kuniingilia kwenye mambo yangu. Utoto dogo una cheti changu cha kuzaliwa. Eh?
Wezaga. Sishakwambia uache kunifuatilia lakini unatafuta nini wewe? Una shida gani na mimi? Mbona tunyimana amani? Au tatizo nikuja kwako?
Subira.
Tatizo kuhifadhi mfuko wangu na mtandio, si ndio? Sasa sikiliza, kama tatizo nipe vitu vyangu niondoke.
Subira. Wewe unadhani kwa vitendo unavyofanya katika umri wako unaona uko sawa?
Niko sawa. Shule ishamaliza.
Kwa hiyo unadanganya huko kwenu, unatoka unakuja hapa kwangu kwa fundi, afu kumbe una safari zako unaenda kwa wanaume. Si ndio?
Kwa hiyo kinachokuma kitu gani? Unataka nikae hapa tupige sio naye au? Sikiliza. Nenda kwa wanaume, naenda wapi wewe hayakuhusu kufanya kazi yako na kuweka mjini na kufanya ukalipa kodi.
Kwa hapo mwanangu umekosea, sijakulea hivyo. Unatakiwa kumheshimu mkubwa yoyote bila hata kujua huyu ni babako. Kwa hiyo maana utakuwa unakaa na wadharau wakubwa kwa sababu sio wazazi wako.
Mama, mambo yanabadilika. Mama.
Hapo ulikosea mwanangu. Kwanza wewe ni mtoto mdogo, Zagazaga ni mtu mzima mno. Ulikuwa unamdharau kwa sababu gani?
Sawa. Lakini ulipaswa kuniambia mapema.
Na wewe hukupaswa kufanya dharau kwa watu wazima. Sijakulea hivyo Subira.
Mama, mimi mtoto wa kike, mambo yanatokeaga kama mambo kama haya yanatokea tu, mambo ya kawaida. Huwezi jua. Mimi natoka huko na nakuwa na mambo yangu mengine kwao. Swala lilotokea yani da. Mama umenikosea
Kwa hiyo umefanya vitu vya ajabu sana kumbe yule baba.
sana mno.
Na ukumwona mtu mzima mwingine yoyote kumfanyia hivyo kama yule baba tu.
Juma! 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 Juma!
Baba.
Mimi ndo leo utanieleza. Mambo yenu ya kijinga jinga mimi sipendi kabisa. Mimi sipendi, njoo huko. Haya, takataka yao hii hapa. Wakija waambie haya. Ya home, sitaki kumuona mtu hapa. Si umeelewa?
Umeingia chumbani kwao?
Ni chumba cha nini? Cha kwao.
Baba.
Nyumba yangu. Nyumba yangu na mimi ndo na hukumu mu nyumba.
Lakini mzee wewe si wapangaji wangu mimi.
Kama wapangaji wako wewe, bada wewe subiri, wewe, mimi baba yako sio baba yako.
Hawa ni wapangaji wangu lakini
Nasema hivi. Hii hapa manguo yao, matakataka yao haya hapa. Waje wachukue uende huko kwenye nyumba yako wewe.
baba hapo unakosea. Baba hapo unakosea.
Na nakosea nini?
Unakosea haki ya Mungu baba hapo unakosea.
Nakosea nini?
Tumeshakubaliana kwamba vyumba vile kule vya kwako, hiki hapa cha hawa ni cha kwangu.
Ya kwako tumegawana lini? Tumegawana lini? Lini tumegawana mimi na wewe? Sasa nasema hivi, kajenge nyumba yako, kawapangishe walevi wako hawa.
Baba hapa mimi kwetu sio kwetu, hapa kwetu au sio kwetu?
Sio kwako, kwangu mimi.
Kwako vipi baba wakati hapa ni nyumbani kwetu?
Wacha mimi nife alafu wewe ndio uje kulisi.
Hii nyumba ni ya babu yangu.
Babu yako nani? Babu yako nani?
Hiki chumba cha kwangu. Baba.
Tusivunjiane heshima, tusivunjiane heshima nakwambia. Tusivunjiane heshima mimi. Tusivunjiane heshima.
Basi mwanangu, nilivyotanguliza kusema hayo ni makosa mamako nimefanya, naomba unisamee sana. Lakini ilibidi nifanye hivyo. Ila mpaka sasa tumeshamaliza, mimi nafikiri kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ndoa itasimama pale pale, mwanangu utaolewa, lakini haya maswala huwa yanatokea mama, tuyaone ya kawaida, usiendelee kuyachukulia kama ulivyoyachukulia mwanzo. Yaani sasa hivi futa kabisa, ondoa.
Hapo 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 mama. Hapo kwenye ndoa hapo unanikosea.
Sikiliza. Sasa hivi nimeshazungumza na Zagazaga, utakwenda kuonana na babako, mtazungumza, mtaelewana, mbona yameisha. Babako mzazi hana wasiwasi, hata babako mlezi tumejitahidi na kinazungwa kidogo, alhamdulillah ya rabbil alamina. Mimi ninachokuomba tu mwanangu unisikilize, fanya hivyo. Tafuta muda, nenda kwa babako ukazungumza naye, ili mbona limekwisha tena mama. Hivi mama lilikotokea lile
Itabidi unipeleke wewe. Itabidi uko kwa baba tuende wote.
Twende wote tena? Babako unamuogopa?
Naogopa. Mama, wewe hujui tunalofanyia yule mzee. Ungeyajua.
Na mbona hajawahi kuniambia hata siku moja?
Nyie mambo yenu usimezoea kufanya siri siri.
Sikiliza Subira. Hayo yote yanawezekana, lakini ninakuomba mwanangu. Yaani hapo umejifunza. Muheshimu mkubwa yoyote unayemwona na hata mdogo kama hajakukosea, muheshimu. Umeona sasa kilichotokea? Heshima ni kitu cha bure mwanangu. Hakiuzwi wala hata kukopa ukikopi. Kwa nini unashindwa kumheshimia mtu mzima? Usije ukarudia tena kitendo hicho. Umeona eh? Aibu iliyokukuta.
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mbona unataka nikupeleke mimi kwa baba?
Ndio.
Baba ngoja nirudishe tunaongea.
Nani? Nani?
Ngoja nirudishe.
Haya tuone, urudisha.
Ngoja nirudishe tunaongea baba.
Utarudisha, utarudisha.
Hivi vitu vya watu mzee wangu.
Nione kama utarudisha ruha nione.
Wakisema umevunja umechukua hela zao.
Wewe unacheza na mimi wewe. Mimi nimefundishwa jeshini wewe. Wewe kabisa wewe. Toka hapo.
Baba, unajua hivi vitu vya watu.
Na wewe pamoja nenda huko. Na wewe mama pamoja nenda.
Mimi hapa siondoki.
Haya nione sasa.
Mimi siondoki mzee.
Nione kama utaingia kwenye nyumba hii. Pumbavu.
Mzee, mimi hapa siondoki.
Wewe fanya heshima wewe.
Hili godoro la watu. Hili godoro la watu.
Heshima kitu cha bure. Chumo, chumo. Pumbavu.
Mzee, godoro la watu unajua hii nyumba.
Wewe.
Hii nyumba ya watu mzee wangu.
Nione sasa.
Mzee, hii nyumba ya watu ujue.
Kama nyumba ya watu ana.
Hiki chumba cha watu.
Nyumba yangu. Nyumba yangu.
Sasa wakija utawaambia nini? Mimi hela zao za kuwapa sina mzee wangu.
Utawapa hela zao. Pumbavu kabisa. Wewe unachukua hukumu kwenye nyumba hii madaraka? Wewe una madaraka?
Nyumba si ya mama.
Mama yako yuko wapi?
Nionyeshe hati kama hii nyumba ni ya kwako, nionyeshe hati.
Mama yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Wewe hati yako yuko wapi? Pumbavu wewe. Haya.
Mimi baba sikuelewi.
Wewe.
Mimi hapana, mimi vitu vya watu lazima virudi ndani. Kweli haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Hivi vitu haviwezi kurudi ndani.
We matatizo, usije ukanivunja mguu mimi. Oh. Manake jina lako linafanana kabisa na tabia zako.
Shangazi. Njoo kwanza tuongee. Unajua shangazi, pale mimi nimekuelewa, lakini kidogo sijapenda kwa nini wewe unaenda kuongelea mada kama hiyo mbele za watoto wadogo kama si wewe.
Matatizo.
Sasa hapa shangazi, unaweza ukaelezea from begin ile mada ya ndani. Anza kuielezea sasa hivi na kusikiliza.
Matatizo. Si huwezi kusema kwamba Siwema ni mtoto mdogo. Siwema anatakiwa kujua taarifa zote za hapa kama unavyozijua wewe. Na sasa matatizo, we unaonekana sasa hivi una pesa wewe.
Yeah, shangazi, mi pesa ninazo. Kama vile vile kama kawaida shangazi yangu.
Sasa nilitaka hapo hapo kwa sababu wewe unaonekana umechukua mkopo.
Kama vile vile.
Haya, niambie huo mkopo uliochukua wewe umeuchukua kwa maana zipi na kwa zamana gani? Hapo ndio nataka kujua mimi.
Shangazi, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hivi nani kwanza ka
Ah!
Babangu yuko hospitali, anaumwa sana.
Mimi nafikiri nishamaliza kazi yangu ulionipa mwanzo, kwa hiyo sihitaji mkataba mwingine na wewe.
Wewe ndio uliokuja kuwavuruga watoto wangu.
Kivipi sasa?
Wewe umezaliwa wapi? Ah. Sikiliza kwanza.
Mbona tunanyanyaswa wakati hela tunatoa?
Yaani akisema tunanyanyaswa sio tunanyanyapaliwa.
Tulieni hapa, mtakaa kwa amani sana.
Nimekuongezea ada za shule na mahitaji, kukushonea nguo. Nadhani una kumbukumbu nzuri nilikuwa kwa nini vitu vingi nilikuwa navifanya kwako. Lakini nilitegemea iko siku mama tu atakwambia ukweli, kwa sababu nilikuwa natamani nikwambie ukweli, lakini pia niliona kwangu mimi ingekuwa sio sahihi.
Naomba niseme kwamba niko tayari. Let's get married.